Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya kujengea uwezo viongozi wa chama hicho wa ngazi ya shina hadi wilaya wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ameitaka serikali kuharakisha zoezi la uandikishaji wa wapiga kura na kusisitiza tarehe ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu inajulikana nchi nzima kutokana na kuwepo kikatiba na kisheria kuwa ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 10.
Hatujui wataandikisha wangapi nchi nzima lini, lakini tarehe ya uchaguzi inajulikana. Tunaionya serikali, mmeweza kuahirisha kura ya maoni ya katiba mliyopendekeza ninyi, sio wananchi, na likawa limetulia tu, hakuna zali liliibuka, kwa sababu ile katiba ilikuwa haina baraka za Mungu, ilikuwa haina mkono wa wananchi. Kwa hiyo tuliona ni heri tu mmeahirisha wenyewe. Lakini mzee, ila uchaguzi mtawasha nchi moto. Msione kwamba mmeahirisha kura ya maoni imekuwa rahisi. Mfikirie tena, mtakuja kwa wananchi muambie tunaahirisha uchaguzi mkuu kwa sababu BVR haijakamilika. Mtawasha nchi moto. Kikwete tarehe 10 25 mwezi wa 10, mzee nenda likizo, nenda Msoga. Tuachie Chadema na Ukawa nchi yetu.
Awali wakizungumza na mamia ya viongozi wa chama hicho katika mkutano huo, naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Bwana Salum Mwalimu amesema lengo la chama hicho ni kuwa na viongozi wenye weledi na uwezo wa kufanya kazi, huku naibu katibu mkuu wa chama hicho Tanzania Bara Mheshimiwa John Mnyika amesema mafunzo hayo yataendeshwa nchi nzima ambapo yanatarajia kuwafikia viongozi zaidi ya 224,000.
Chama hiki kimekuwa na nguvu katika kanda mbalimbali, na nguvu hizi zikiwa zaidi kwenye kanda zinazojumuisha mikoa ya nje ya Dar es Salaam ukilinganisha na nguvu ya Dar es Salaam. Lakini mwenyekiti, wewe umezunguka kwenye kanda mbalimbali, nitakuomba utoe uzoefu wa mwelekeo ambao utawezesha Dar es Salaam yenye mchango mkubwa wa kura na nguvu ya mabadiliko katika taifa hili ichukue nafasi yake katika kuongoza ukombozi wa taifa hili.
Itashuka katika ngazi za chini kwa maana ya majimbo na kata, na tutawatoa mafunzo kwa wenye viti wetu wote Tanzania nzima, wajumbe wetu wote wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji Tanzania nzima, tukiwa na shabaha kubwa ya kuwawezesha viongozi hao kuhakikisha kwamba wanajitambua, lakini pia wanatambua wajibu wao katika kuhakikisha kwamba tunakamilisha safari yetu ya ushindi Oktoba 2015. Tunajua Mheshimiwa Mwenyekiti wako walioanza safari hii, lakini sisi tunaimaliza.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.